Katika kipindi hiki cha miaka 60 ya uhuru chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, ni wazi maeneo mengi ya jimbo letu hayapitiki. Hakuna barabara. Barabara ni mbovu, ni kwa sababu tumekosa wawakilishi. Tumekosa wawakilishi wa kutusemea katika maeneo mbalimbali ya kiuwakilishi. Miaka michache iliyopita, ndugu zetu hawa wa Chama cha Mapinduzi walipita kila nyumba wakituaminisha kwamba maendeleo yanachelewa kwa sababu tunachagua upinzani. Leo ni mwaka wa 4 unakwenda wa 5 kuanzia serikali ya mtaa, wenye viti wa vijiji, madiwani, mbunge na rais ni Chama cha Mapinduzi. Watu wa Ndungu tuna maji, watu wa Ndungu tuna umeme, watu wa Ndungu tuna masoko. Watu hawa wamekuwa walaghai. Ndugu zangu, nimesikitishwa kweli kweli baada ya kugundua baba zangu, mama zangu wa Ndungu ambao mmeuza mashamba yenu, mmelima kwa uchungu, mkatusomesha sisi watoto wenu. Sasa mmekuwa wazee, mnahitaji kusaidiwa. Serikali imetenga fedha za TASAF, lakini tunaambiwa baba zetu ni lazima wakachimbe kwanza mifereji ili waweze kupata fedha. Mambo haya ni laana. Wazee wa miaka 60 unawachimbisha mifereji ili uwape haki yao. Mambo haya yanaumiza na kuchosha kweli kweli. Ndugu zangu watu wa Ndungu, mradi wa NADIP, mifereji yote imeharibika. Ni nia njema ya wananchi wa jimbo hili, wananchi wa kata hii ambao wamekuwa wakijitoa kwenda kurekebisha mifereji hiyo bila kuwa na sapoti ya serikali. Ndugu zangu watu wa Ndungu, uvumilivu wetu inabidi ufike mwisho. Kama tunatakiwa tuukomeshe utawala wa CCM, basi ilipaswa tuukomeshe leo, kwa sababu tumechoka, tumechoka, tumechoka kweli kweli. Leo ndugu zangu, tunatumia miezi zaidi ya 4 mashambani, tunalima. Mchele wetu ni mzuri. Mgeni wetu leo Mheshimiwa Godbless Lema amekula wali wa hapa akasema sikujua kama kuna mchele mtamu namna hii. Lakini ndugu zangu, mna masoko? Masoko yanapangwa huko, faida zote wanapata wao, sisi tunauza kwa bei za ulanguzi. Mambo haya yanapaswa yatuumize na yanapaswa yatuchukize. Ndugu zangu watu wa Ndungu, kuna swala lingine la ugawaji wa mashamba. Swala la ugawaji wa mashamba, wamegawana kindugu. Familia moja wanapewa mashamba mawili mawili, wote wa chama kimoja. Wananchi walio wengi hapa hakuna hata mmoja amepata hatua mbili za shamba. Sasa tuamue, taifa hili ni la Chama cha Mapinduzi au ni la Watanzania walio wengi ambao ni mimi na ninyi? Kama taifa hili ni letu sote, ni lazima kila mtu kwa nafasi yake asimame na kuweza kuleta mabadiliko. Mwaka huu, miezi michache inayokuja, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtakumbuka mambo ya kiuni ambayo yalifanyika 2020. Watu wote wa vyama vya upinzani Hatujui kusoma na kuandika namna gani, na wakati nyie mama zangu, nyie baba zangu mmetusomesha mpaka vyuo vikuu. Leo tushindwe kujaza fomu ya serikali za mitaa. Wakati tunaenda kwenye uchaguzi mwaka huu, afe kipa afe beki, lakini tutaweka viongozi ambao wanaweza kututetea. Ndugu zangu, mama zangu na baba zangu, waachieni watoto wenu ambao wana uwezo wa kuwatetea. Waachieni wakagombee, waachieni, msiangalie itikadi za vyama. Sisi Chadema tumekuwa mstari wa mbele kusimamia na kutetea maslahi ya watu. Nyie wenyewe mtakumbuka kipindi cha 2015 2020, mnakumbuka tulikuwa na kata 9, tulikuwa na vijiji zaidi ya 30 vilikuwa chini ya Chadema. Nyie wenyewe mnakumbuka kero zimeongezeka ama zimepungua baada ya CCM kuwaondoa wale viongozi kiuni? Nyie wenyewe mna majibu. Sasa tukinyamaza leo, tukinyamaza kwenye chaguzi hizi mbili zinazokuja, tuna miaka mingine 5 ya kuwaona wakina Anna Kilango wanatajirika na magari mazuri, alafu sisi tunateseka kwenye nyumba ambazo hazina umeme, kwenye nyumba ambazo hazina maji. Ndugu zangu, hawa watu wamechoka kweli kweli. Mama yangu Anna Kilango amechoka, umri umekwenda, kuna baadhi ya mambo anashindwa kufuatilia kwa sababu umri umekwenda. Wakati huu tulitaka watu ambao wako active, ukimtuma halmashauri anakimbia, kuna mikopo ya kina mama anakimbia, kuna uwakilishi wa kuomba barabara anakimbia, lakini kwa sababu amechoka hawezi kukimbia, hawezi kuwakumbuka. Ndugu zangu, sasa niliyesimama mbele yenu hapa, kama nilivyokwisha kutambulishwa, naitwa Frederick Justin Mbwambo. Nimetia nia ya kugombea ubunge katika jimbo hili la Same Mashariki. Na nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kundi kubwa ambalo linateseka ni sisi vijana. Kundi kubwa ambalo linashindwa kuwatetea wazee ni sisi vijana. Tunakosa sehemu ya uwakilishi ya kutetea mama zetu na baba zetu. Sasa ninawaomba mnipokee na tupeane ushirikiano katika safari hii, kwa sababu nitatoa ahadi hapa mbele ya viongozi wa chama. Wako viongozi wa wilaya, wako viongozi wa mkoa, lakini kubwa zaidi yupo kaka yangu mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, Mheshimiwa Godbless Lema. Mheshimiwa Lema, jimbo letu la Same Mashariki lina jumla ya kata 14, lina jumla ya vijiji 53 na kuna jumla ya vitongoji 206. Sasa mwaka huu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kama kuna vijiji tunavibakiza kwa CCM katika hivyo 53, basi ni hivyo vitatu peke yake. Tena na hivyo vitatu labda waibe, kwa sababu watu hawa wamechoka kweli kweli. Katika uchaguzi ujao pia tutajipanga vizuri kuhakikisha tunawaondoa watu hawa ambao wameshindwa kutuwakilisha. Leo mama zetu shingo zinataka kudidimia ndani kwa sababu ya kubeba ndoo za maji. Haiwezekani. Ni lazima sisi vijana tusimame ili tuweze kuwatua ndoo za maji mama zetu. Ni lazima sisi vijana tusimame Ili tuweze kuwapumzisha wazee wetu ambao wanalazimishwa kuchimba mitaro ili wapewe fedha za TASAF. Ni lazima tutengeneze mazingira ya zahanati nzuri na hospitali nzuri ili mama zetu wanapojifungua basi wajifungulie katika maeneo salama. Mambo haya yanawezekana. Mambo haya sio magumu. Ukitaka kuelewa mambo haya sio magumu, utaangalia baadhi ya maeneo ambayo wanapendeleana. Wanaweza kujenga, rais anaweza kuamua kujenga airport kijijini kwao bila kujua kuna watu wa Ndungu ambao hawana zahanati. Sasa tukinyamaza wataendelea kutuumiza. Baada ya kuzungumza nanyi mambo haya, niwasihi tena mnipokee, tushirikiane, tufanye kazi hii kubwa kwa pamoja katika uchaguzi unaokuja na uchaguzi mkuu ujao, ili tuweze kuondosha utawala wa Chama cha Mapinduzi ambao umeshindwa kutuletea mabadiliko. Asanteni sana watu wa Ndungu.